Habari?
Salama.
Ha! Westi.
Aziza. Vipi?
Safi mambo.
Ehe.
Sijategemea kukukuta hapa.
Mimi mwenyewe nashangaa. Ulikuwa wapi wewe?
Nilisafiri kidogo tu narudi na ndio umeshaondoka. Kweli unaondoka hata bila kuaga jamani, kweli?
Okay, hawajambo nyumbani.
Jambo.
Mimi sasa hivi niko hapa bwana. Na siku kadhaa niko.
Kwa kweli umetukimbia kabisa.
Kule mama mwenye nyumba yule kichefuchefu. Yule mama mwenye nyumba asubuhi kaamka kwenye mlango wangu. Hey, halo kijana wangu. Huku usiku sisi hatujala, tumelala njaa. Nachukua hela nampatia mama, chukua hata hii 10,000 itasaidia. Jioni kwenye mlango wangu, kwenye kodi. Hataki maelezo, hataki hela yake yote iliyotimia. Sasa wewe utaweza kweli?
Lakini unatakiwa kumzoea yule mama mwenye nyumba, ndivyo alivyo.
Imenishinda.
Mimi mwenyewe jana akanifanyia timbuli wewe. Yaani nimeenda zangu gari wangu na mayai. Mwisho wa siku huyo. Karibu mama. Ananiambia kwamba mwanangu kuna kitu nataka tuongee. Sawa mama. Unikaribishi ndani, wewe mtoto hujafunzwa.
Na mama anakuwaga na tekniki, anatokea mbali.
Basi kumkaribisha ndani yule mama, kala kamaliza, kwani hata anachotaka kuniambia ameniambia. Yaani wewe acha tu.
Yule mama bwana, nilivyokuwa na nimeishi pale namjua. Ehe, vipi wewe tena hapa leo?
Mimi hapa naishi mdogo wangu, mke Mwamposa.
Mwamposa huyu. Huyo Mwamposa, ili jumba sasa hili ni kama jumba la sanaa.
Kwa nini?
Wewe nenda tu. Ukirudi mimi niko hapa, utapita.
Sawa.
Sawa. Aziza.
Nimefurahi jamani.
Wewe unaaga.
Sawa.
Aziza.
Haya, niambie mdogo wangu za hapa.
Salama, sijui huko ulikotoka.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri jamani. Nikikumisi.
Na kweli naona kunaendelea vizuri, maana umeninepa.
Si unajua tena mama alikuwa ananidekeza ndekeza huko.
Na jambo huko aliko.
Ajambo, japo anasema toka umuolewe uje nitakwenda kumsalimia. Yaani anasema kama amekuuza mtoto wake.
Hata sijali nitaenda. Yaani mwaka huu hauwezi kuisha bila kwenda.
Haya, niambie mdogo wangu, lakini vipi kuhusu ndoa yako? Endelea vizuri?
Haya, asante, mimi nashukuru. Namshukuru Mungu pia kwa sababu tunaishi vizuri, hatuna shida, mume wangu hana shida na ninamwombea ili asibadilike.
Sawa.
Umekuja lini?
Na kama siku 3 hivi toka nimefika.
Dada, una siku 3 hujaja hata kuniona kweli?
Amna mdogo wangu, unajua tena biashara nilizifunga muda mrefu. Kwa hiyo nilipita kwenye biashara zangu. Japo jana nilipanga kuja, lakini kuna mteja alikuwa ananisumbua, yani nikatoka kazini muda umeenda sana.
Sasa mteja tu anakusumbua jamani, anakuumiza kichwa.
Yaani sio hivyo mdogo wangu. Yaani nimebadilika sana. Yaani siku hizi anakunywa pombe jamani. Mpaka nashangaa, mimi kwa nini amekuwa mlevi kiasi hiki?
Mudi Mawei? Mudi Wei namjua mimi au mwingine? Unajua Mudi Wei ni rafiki wa mume wangu. Tena rafiki yake sana.
Shemeji yangu anakuja na marafiki wa ajabu ajabu vile.
Wewe acha tu, mimi mwenyewe siku ya kwanza nilishangaa. Lakini ni rafiki yake na hapa huwa anakuja mara kwa mara. Na nahisi hata hizo taarifa pia hana. Itabidi nimwambie.
Lakini ndio hivyo, mimi nimejaribu kumuuliza shida nini, ananiambia ni mapenzi yanamsumbua, sijui kuna mwanamke yaani.
Kwa hiyo ina maana kuna watu mpaka leo wanaumia kuhusu mapenzi, wanalewa kabisa mapenzi haya. Ni kweli?
Mdogo wangu usiseme hivyo. Yasikukute. Yaani kuna watu wanajitundika kwa sababu ya mapenzi, sio kunywa tu pombe. Yaani kuna mtu anajiua kwa sababu ya mapenzi. Washukuru Mungu tumempata shemeji anakupenda, anakutunza. Mshukuru sana Mungu kipenzi changu.
Yaani mimi mapenzi hawezi kunitia chizi kwa kweli, sidhani. Lakini tuachane na hayo. Nipe story.
Haya mdogo wangu, mimi nipo hapo mpaka linazama. Kwa hiyo kama ulikuwa umepika vya kwako tu, jua tu na mimi nipo leo.
Yaani kuhusu hilo usijali. Hapa ngoja niende gengeni mara moja tena ndo vizuri, ukishinda na shemeji yako atakukuta.
Haya mdogo wangu.
Basi tumpeleke mgeni mpaka kule, hapa vipi? Eti.
Mimi naishia hapa. Maana kwa kumsindikiza saizi inatosha. Huko ninapoenda sasa nitakuwa namfukuza. Siku nyingine atakuwa haji.
Basi mimi acha nimpeleke sasa.
Haya, we nenda, ila mimi naishia hapa.
Haya mdogo wangu, baki salama.
Safari njema. Haya, wasalimie sana huko.
Haya.
Nakuamini.
Usijali.
Afike huyo.
Anafika salama.
Haya, kwaheri.
Haya, bye.
Hivi yule ni mdogo wako kabisa?
Yule mdogo wangu kabisa. Yaani nikitoka mimi anafuata yeye.
Na unajua nini kuhusiana na mdogo wako?
Hapana, ninachojua mdogo wangu ameolewa, ana furaha na ndoa yake.
Ipo siku utapigiwa simu ya mdogo wako kauawa au yuko mahututi. Mume wake yule Mwamposa kila siku anampiga mkewe kama anapigana na mwanaume kabisa. Na sio hivyo tu. Alafu kingine, mdogo wako yule amekuwa kama mke wangu mimi. Kila siku inabidi niende asubuhi nimuulize mama, jamaa amekuachia chochote? Kama hajamwachia naacha pesa every day. Jamaa akitokea ameacha pesa pale ni shilingi elfu hizo 2,000. Huo mtiti wake huo wa hiyo 2,000 anataka akirudi hale vizuri. Kama atakuta chakula kibaki kinachoendana na shilingi 2,000, mdogo wako atapigwa sana. Hebu tuashumu kwamba unaweza kutumia 2,000 kwa siku, lakini sasa mdogo wako ndo anaachiwa hiyo, na mume wake anataka akute ale vizuri, akila vibaya kipigo kinamhusu. Tuachane nayo yote. Mume wake yule ni malaya kuliko maelezo. Pale ndani pale kashatongoza wote na anatoka na mama mwenye nyumba. Sasa mama mwenye nyumba sio kwamba labda mimi nimehadisiwa, ila nimeona kwa macho yangu akitoka naye bafuni. Bafuni nikaona kwa macho yangu, achana na hapo, hata nje sasa kule. Wanawake wote wa mtaani kashatongoza, ana wanawake kibao. Kwa hiyo mdogo wako asipokufa kwa haya mambo matatu, kwa kipigo, kwa presha, basi atakufa kwa ugonjwa. Hebu tuashumu wanawake wale wote anayetembea nao wale, hapa anakuja kurudi kwa mdogo wako, mdogo wako atakuwa salama?
Lakini mbona unaniambia ni mageni? Yaani mdogo wangu hajaonyesha kama ana shida yoyote kwenye ndoa yake.
Anakuficha. Shida ni kwamba mdogo wako bora achane na yule mtu. Mdogo wako bado ni mzuri, mwanamke mzuri, anaweza akaolewa na mwanaume mwingine. Bila hivyo utampoteza. Mimi nimekwambia wewe kwa sababu tuna mahusiano mazuri. Yaani tabasamu lile lote la mdogo wako sababu yake ni mimi. Hebu tuashumu mimi ningekuwa sipo, mdogo wako ungemkuta katika hali gani? Mimi nashauri tu kwa upendo, muokoe mdogo wako. Mwamposa atamuua yule, mtampoteza.
Sawa, mimi nitajua nini nafanya.
Mke wangu mimi natoka naenda kazini.
Haya mume wangu, kazi njema.
Alafu kuna kitu nitaka nisahau. Unajua mke wangu huyu jamaa tangu alivyohamia hapa ndani, yaani nimekuwa simuelewi kabisa, afu sina hata imani naye yani. Unajua mimi nawaona kabisa mnavyoangaliana. Na kaona kale kajamaa kakipita kanavyokuangalia jicho lake la mahaba, na wewe unakarudishia hivyo hivyo. Hizo habari mimi sipendi. Unajua kajamaa kashenzi kashenzi yako ujue. Kamemchukulia demu mpaka rafiki yangu Mudi ujue.
Mudi? Hapo hapo. Unajua dada alikuja hapa. Akasema baba kwake Mudi wewe ameenda amekunywa sana, amekunywa kiasi kwamba mpaka amezima. Na amemwacha pale usiku wa manane amelala.
Wacha bwana.
Nikamwambia nitakwambia wewe ili ujue jinsi ya kumsaidia rafiki yako.
Sasa ndo haya ninayokuambia mke wangu. Shida kubwa itakuwa ni huyu jamaa. Kwa sababu huyu jamaa huyu ndo kamchukua demu wa Mudi. Afu demu mwenyewe si huyu mtoto wa mwenye nyumba hapa? Kwani wewe humjui?
Kaka mume wangu, mimi sijui chochote. Mimi naona tu hapa. Na wala sijihusishi kwenye mambo yao.
Kwani jamaa ajikuta nani yani? Yaani wake za watu anawataka humu ndani, mademu watu wa nje huko anawachukua, anajikuta blazameni sana, au si? Eh? Sasa mimi nakutahadharisha wewe mke wangu. Mimi sio kama Mudi wewe. Si unanielewa? Mimi mtu mwingine kabisa. Yaani mimi mambo yenu akija kuendelea, nitakajua kuja kufanya au utakuja kuamini. Mimi cha kufanya hapo kweli nikamtafute mwanangu Mudi, nijue nini changamoto na kwa nini anakunywa mpaka anazima. Alafu mimi leo sintochelewa kurudi. Yaani chap kwa haraka nipo nyumbani. Yaani leo sitaki kutembea tembea kabisa, sina mizunguko mingi leo. Ila tu nimeamua kukutahadharisha. Umenielewa?
Sawa mume wangu.
Wewe nani anapiga simu tena? Huyu nani?
Halo Uba. Namshukuru Mungu, sijui wewe rafiki yangu. Afadhali. Unajua nimekumisi. Karibu sana rafiki yangu. Karibu sana. Asa kile kituo nilichokuambia unakikumbuka? Ehe, hapo hapo. Ukishashuka, wewe ulizia tu kwa mama Niko. Unaletwa hadi nyumbani kwangu. Mume wangu, na mgeni hapa. Sikuwa na ratiba naye lakini anakuja. Sasa sijui atakukuta maana ni rafiki yangu wa muda mrefu. Leo ndo anakuja hapa.
Sasa mimi nitachelewa kurudi kidogo leo. Unajua kuna mizunguko fulani nitapitia. Ila kama nikiwahi kama nilivyokuambia, nitawahi. Ila kuna asilimia za kuwahi hizi kidogo zipunguze. Maana si unajua leo kuna mipira mipira na nini.
Mume wangu, usiseme utawahi, basi uwahi ili muonane, msalimiane, si unajua.
Kama shughuli zitawahi kuisha, mimi mapema tu nipo nyumbani. Ila kama zitachelewa kuisha, basi nitachelewa kidogo.
Sasa mume wangu, hapa mezani mimi nina 500 tu na kama unavyoona kuna mgeni leo.
Mke wangu, kitu gani sasa ambacho ukijui? Eh? Si umeshaongea? Zingatia engo.
Engo?
Yaani kila siku nakuelewesha wewe. Mtu gani usioelewa? Eh? Unajua kabisa nimeacha jelo. Zingatia engo mke wangu. Kila siku wewe kitu gani ambacho kijui? Eh?
Yes, mama.
Ulininunulia wewe. Poa vipi?
Dada, vipi? Vipi, mbona unashangaa hivyo? Unashangaa nini?
Hey. Unajua huyu West ananishangaza sana.
West kafanya nini tena?
Mdogo wangu amebadilika, huyu mkaka alikuwa mlokole wewe.
Haya, West amefanya nini? Maana mimi simuoni.
Alikuwa paka, yaani sasa hivi alikuwa pana kidada kimoja chembamba amesimama. Hivi tunavyoongea hapo tu hapo nyuma.
Chembamba hivi mweupe mweupe au?
Chembamba hicho, yaani hivyo hivyo.
Basi huyo dada anaitwa Kidoti.
Wewe usiniambie.
Na huyo ndo anayemchanganya Mudiwei. Mudiwei ali ulomkuta nayo ile ulevi, kapoteza mwelekeo, sababu ndo huyo binti. Na nahisi huyo West ndo sababu. Ndo hivyo dada yangu.
Ha. Ila wanaume.
Asa, wewe kile kidada cha kumchanganya Mudi kweli jamani.
Ndio hivyo dadangu. Huyo dada ndo huyo Kidoti mwenyewe ndo anayemzuzua. Lakini tuachane na hayo, tufanye ya kwetu. Haya, karibu.